Sogea huku basi.
Niachie kwanza.
Sogea huku na wewe.
Niachie.
Wewe zombi.
Hautoi.
Ah, sogea basi.
Asalala. Jamani.
God have mercy upon
Zombi, nisikilize.
Au
us.
Twende basi, twende.
wapi?
Kule nikakupe raha, yani mpaka uzimie. Unasemaje? Ah, twende bwana. Twende bwana kwanza. Tuondoke bwana.
Hautoi.
Tuondoke bwana zombi.
God have mercy upon us.
Unachoma wewe ndo mapenzi gani hayo?
Bwana tena twende. Twende bwana.
Angalau utanichafua.
Zombi, zombi. Twende bwana.
Hautoi.
Twende basi, twende sikilize.
Wewe kwanza sasa nijikute madudu hapo.
Haya, jifute. Yaani wewe leo utafurahi. Unajua utafurahi leo, nataka nikuchezeshe. Yaani mpaka nikuweke hapa. Twende.
Kuna vitu ambavyo kwingine havipatikani, mfano kigodoro utapata wapi? Cha Uruguay, matarumbeta na mabendi ba. Uswazi, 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 uswazi.
Wewe usiniambie kama hivyo, inuka tuondoke.
Kwa nini? Kafanya nini?
Nyie endelee na michezo yenu, msiniulize.
Uswazi, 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 Uswazi.
Oh, mbona mnanizuia njia? Hebu niacheni nipite kwanza.
Hebu oya oya oya, sikia kwanza, mshushe kwanza hapo.
Wa tulia basi.
Hebu subiri. Hivi unamfahamu yule kaka? Eh, nafahamu. Ila usijali, tutaenda kukuelekeza tukirudi nyumbani au unasemaje?
Ah, twende.
Namshusha vipi wakati huu?
Mshushe chini kwanza, mbona mambo mengi?
Huyu ana kesi na mimi siwezi nikamshusha. Nini?
Mshushe kwanza wewe. Mshushe chini.
Kuya poa. Oa, msamkwaji vipi?
Ah, wanatuuza mapepe sasa, mapepe ya nini sasa? Hebu mwachie kwanza.
Sana mwachia vipi wakati huu mtuhumiwa wangu?
Oa, mwachie kwanza, mbona shindwa kuelewa?
Siwezi nikamwachia huyu ana kesi na mimi, siwezi nikamwachia. Nipisheni niondoke jamani.
Oa wewe.
Tulia hapa dogo, tunaondoka hapa.
Oa kwa nani?
Sio kuzima sigara. Sio kuzima sigara.
Uswazi, Uswazi.
Sitaki kuongea sana, maana muonekano wangu kabisa unajitosheleza. Sijui mwenzangu unaitwa nani, tunaweza tukafahamiana? Wow. Wazungu wanasema she's beautiful name. Okay. Unajua Neema, kama Mungu kaniambia leo gari langu liharibike, niweze kukutana na chombo kizuri ambacho kimeumbwa. Mtoto umeumbika. Ah, mashallah. Mimi nafanya wilayani pale kazi, nipo katika kitengo ambacho cha kuhifadhi pesa benki. Lakini kama hapa nilitoka benki, lakini gari kidogo limeharibika. So naamini kwamba Likipona hatutaweza kutembea kwa miguu kama hivi. Au unasemaje mtoto mzuri?
Sawa. Sina la kusema.
Unaishi maeneo gani?
Mimi nakaa kule maeneo kama debeni debeni kule nakaa mimi.
Unatumia simu gani?
Epo.
Neema,
Nakusikiliza.
unaweza ukaniandikia namba yako?
Namba zangu siwezi kutoa bure. Unajua mjini makosa.
Shikamo.
Marahaba.
Ukula elekea.
Vipi bwana?
Unavyokaa hujakula.
Sasa swala kule linakuhusu nini? Unataka ukanilishe ama?
Mimi nakubela ya kula.
Uswazi.
Yaani wewe mwenyewe tu hapo ulipo unalishwa, alafu unataka unilishe mimi na familia yangu. Wewe utaweza?
Sasa mimi nishindwe. Umesikia? Kitu ulichokifanya kwa sio vizuri kuniambia mimi ndogo. Ungeuliza kwanza.
Asa ningeuliza nini? Na kati unaonekana kabisa bado mdogo. Hivi ungevaa fomu si ungependeza kuliko ni hivyo ulivyo wewe.
Mimi sio ndogo.
Shida yako nini?
Naamini kweli watoto wa Uswahilini wanapenda sana pesa, lakini kwa umbile lako linahitajika ligharamikiwe. Kuhusu swala la fedha usijali, kwa sababu nimekwambia nimetoka benki, nimeenda kuhifadhi pesa, na mimi hapa kadi yangu nimeisahau kwenye gari, kama nilivyokuambia kwamba gari imeharibika, ipo garage. So naamini kwamba tukibadilishana mawasiliano, so baadaye nitakupa.
Ila haina shida, mimi kuharibika kwa gari na kwa gereji mimi yaani sema haiswi.
Sorry kidogo. Mkurugenzi. Gari ishapona? Sawa sawa. Alafu zile milioni 20 tayari nishaziweka benki. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia, kesho ile milioni 10 ile nahitaji niifanyie kitu, kwa sababu unajua nataka nijenge familia. So nahisi Mwenyezi Mungu kanionyesha mwanamke mzuri sana. Acha masiala bwana, siwezi kukopesha hiyo pesa. Kikubwa kesho nahitaji hiyo pesa ingie katika akaunti yangu ya benki. Okay, sawa sawa. Okay, thank you, thank you so much, thank you.
Kumbe inaonekana ni tajiri.
Unajua wewe usichokijua, mimi sio tajiri tu, natembelea Rolls Royce.
Mdogo wangu Recho. Ehe, maana tulipokeana pokeana tu hatujaulizana hata maswali. Ehe, mwenzetu, umekuja kututembelea au umekuja kuishi na sisi?
Mimi nimetoka huko, yaani nimeona maisha yenyewe ya kule hata siyaelewi, ndio maana nikaamua nije kujiunga na nyinyi, nije kukaa pamoja na nyinyi.
Aya, lakini sasa sheria kuu ya humu ndani, la kwanza, chai itapikwa, vitafunio juu yako, ugali utapikwa, mboga juu yako. Jioni ndio kila mtu na ratiba yake. Kama utapata bwana shoga yangu wa kukutoa auti wewe, kama hautopata utalala njaa wewe. Ukipata siku ya vichipsi umenunuliwa huko, umekuja navyo, ukiamua kuwaitia watu, usipoamua wewe mwenyewe juu yako. Ndani mkula ndio hivyo, ila kulala ndio bure zaidi. Alafu kingine humu ndani pia kuna vyumba vitatu.
Wewe tisa mkwaju.
Uswazi.
Oa wewe tisa mkwaju. Oa. Wewe tisa mkwaju. Oa wewe. Oa wewe njoo njoo. Wewe.
Najua unashangaa sana kukuita hapa, lakini nimepatwa na changamoto ndugu yangu. Unajua sisi ni wanaume na mwanaume lijali siku zote hawezi kuvumilia zaidi ya mwezi mmoja. Najua nimekukosea, najua nimekukwaza, najua nilikuzuia vitu vingi sana katika maisha yako pale ambapo nipo nyumbani kwako. Lakini leo nimekuja ndugu yangu na shida. Na shida hiyo sio ndogo, kwa sababu nimepitiliza miezi kibao. Yaani mpaka hapo unavyoniona, yaani nimeishiwa nguvu, kila kitu nimeishiwa. Sasa shida yangu mimi imekuwa kubwa. Yaani imefika kikomo, mwisho wa siku naona mpaka ndoto za usiku zinanisumbua. Umeona, nikiamka asubuhi najikuta mwenyewe ushaelewa. Sasa nikaangalia mazingira kama ulivyoniona mwanangu, nimetupia nini, nikasema ngoja nikufuate ndugu yangu Porojo, kuna kitu nisaidie.
Ah, unanichwela si ndio? Unanikuta mimi ngwele. Yaani unajisahau kabisa nile. Yaani kama kuna siku yani mimi maana ile ushanitolea mbavuni, yani ukajikuta yeye ndo bisho nini nini, mimi nakuja muuni ile nakuelekeza 1 2 3 4 5 6, afu mwisho wa siku unanikatalia. Afu leo unakuja unataka geto kwangu mimi vipi?
Chumba cha kwanza analala Zama na Nuru. Chumba cha pili analala kaka yetu. Na chumba cha tatu nalala mimi na shemeji yako. Wewe utaishi na kina Zama. Naona tumeelewana hapo sasa.
Sawa, hakuna shida, nimekuelewa. Nitajitahidi kuhusu hilo.
Sheria zetu ndo hizo. Usipochangamka ukajichangamsha, hapo unalala na njaa. Wenzio wanakaa huko wanakula wanashiba, wewe unalala na njaa, unahesabu tunguo ndani humo. Changamka, wewe moto. Shauri yako. Kama mimi unavyoniona hapa, mimi ndo sifai tu, mie wa moto kupitiliza. Haya, mimi ndo hayo tuliokuwa nakupanga ndugu yangu.
Hamna shida, kwa kuwa nimetaka mwenyewe kuja, nimelizia mwenyewe kuja. Nitajitahidi kwa wiki.
Ah, sawa, haina shida.
Au ndo mnajikutanisha 32 mnachekelea? Sisi tuchekelei babu. Hii namba nyingine hii. Hii 26 life. Yaani si ndo na survive tu yani.
Sawa.
Kwa hiyo sikia. Yaani wewe kama unataka geto, sawa, usiongee maneno mengi yani ile ukaanza kujibibisha bibisha hapo kama bibi harusi. Sawa? Yaani hapa mimi unanijua, mimi pesa mbele, maneno hapo yanakuja nyuma yake. Hapo kama una hela mimi nakukodisha chumba.
Yaani kitu sichokijua Porojo, ndio maana nikaanza samahani. Naomba unisamehe, nimeelewa kwamba nilikuzingua, lakini kipindi kile mambo yalikuwa mengi. Umeona ndani kwangu nyewe godoro moja, viatu ndoo nyewe moja ya maji. Kwa maisha kama yale pale, mimi nikaona kwamba itakuwa ukamu mwanangu kija kumleta demu wako ikawa jao atacholesha mule ndani. Na ndio maana mimi nikaona kama vipi nikakuzuia. Umeona? Lakini wewe nini? Sikia. Wewe niachie mimi le kesho tu, kama kesho kesho kutwa mimi nikija na ule mchumba au vipi? Mimi nazagamua, alafu mwenyewe mambo yangu, si unajua? Wala hainaga muda mwingi.
Sikia sasa. Wewe si unataka geto na kukodisha. Yaani utaniambia tu unatumia muda masaa mangapi, muda au siku ngapi, kama hata kama siku nzima, hata kama mwezi mzima. Mchawi hela, tunanijua mimi hela mbele tu. Kwa hiyo kama una hela wewe usiongee maneno mengi kwa upande wangu mimi. Ukiwa na hela wewe nifuate.
Kwa hiyo mshangazi achukulia poa au sio? Kamlaga ndugu wangu sio kamfanya nini? Se imekaaje? Anichukuliaje mimi? Mshangazi ajikutae mjanja au sio? Ajikutae mjanja. Nimetega ulimbo, kajichenga au sio? Baridi. Oa tutamkwaje? Mungu anipeleke kwa bibi. Oa. Haijaisha mpaka iishe. Yaani hii nyonzo, hii no.